Kuangalia mifumo hiyo ya hali ya hewa ambayo inapelekea kutoa utabiri wa wakati huu. Kwanza nizungumzie kwenye eneo ambalo amezungumzia kuhusu usahihi wa utabiri. Tunaona kwamba usahihi wa utabiri umeendelea kuongezeka kwa sababu kiwango cha usahihi kwa msimu uliopita wa Oktoba hadi Disemba umekuwa 93.8. Lakini vile vile tunaona kwamba mamlaka imeanza kutoa utabiri wa maeneo madogodogo na usahihi wa utabiri katika maeneo haya madogo umeendelea pia kuongezeka kwa sababu kwa kipindi kilichopita katika wilaya zote zile 86 ambazo tumetoa utabiri kwa maeneo madogodogo tumepata usahihi wa asilimia 95.3. Kwa hiyo utaona kwamba utabiri huu unafaa kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu kulingana na makubaliano ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani, usahihi wa utabiri ukifikia asilimia 70 unafaa kutumika kwa shughuli za maendeleo. Tunatarajia kwamba mvua hizi zitaanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Februari mwaka huu 2022. Lakini mvua hizo pia tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya pili ya mwezi Mei, ila ni katika mikoa ya Geita, Mwanza, Shinyanga na kaskazini mwa Kigoma. Kwa upande wa Kagera, Simiyu na Mara, mvua hizi zitaisha wiki ya nne ya mwezi Mei. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kwamba maeneo yote ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka kwa maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Tofauti kidogo ipo tu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Tunatarajia kwamba mvua zile za juu ya wastani zitakuwa na yani ile hali ya kuwa na uhakika wa kwamba mvua hizo zitakuwa juu ya wastani zina kiwango kikubwa zaidi ukilinganisha na maeneo haya ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini. Lakini kwa ujumla mvua zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani. Nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Maeneo haya pia yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu ya mwezi Februari mwaka huu 2022, na mvua zinatarajiwa kuisha wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu 2022. Maeneo ya pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa Morogoro na visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Februari mwaka huu 2022, na mvua hizi zitaendelea kunyesha na tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu 2022. Mamlaka ya Hali ya Hewa inakaa vikao na wadau, na tulikaa kikao na wadau katika sekta mbalimbali ambapo waliuangalia utabiri huu wa Machi hadi Mei na wakaweza kuangalia kwamba ni athari gani ambazo zitakuwepo katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, matarajio yetu ni kwamba unyevunyevu wa udongo kwa ukuaji wa mazao na uvunaji maji kwa ajili ya umwagiliaji vinatarajiwa kutosheleza mahitaji ya kilimo, na maana kwamba kutakuwa na mvua za kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo katika msimu unaokuja. Lakini pia vipindi vya unyevunyevu wa kuzidi kiasi, kwa sababu tunatarajia kuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani, vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa baadhi ya mazao yasiyohitaji maji mengi kama vile mahindi na mazao aina ya mikunde. Kwa hiyo wakulima wanashauriwa kwamba waweze kupata ushauri kwa maafisa ugani ili waweze kuchagua aina nzuri ya mbegu kulingana na hali ya mvua ambayo tunaitarajia. Tukienda katika sekta nyingine ambayo ni sekta ya mifugo na uvuvi, hali ya malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo Inatarajiwa kuwa ya kuridhisha katika maeneo mengi, na kwa sababu hali itakuwa ni nzuri, mvua zitakuwa ni nyingi, magonjwa ya mifugo yanayohusiana na mvua nyingi yanaweza yakajitokeza. Lakini pia ongezeko la maji katika maziwa, mito na mabwawa linatarajiwa kuchangia kuongezeka kwa chakula na uzalishaji wa samaki. Kwa hiyo itakuwa ni hali nzuri kwa wafugaji wa samaki. Na wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji kama vile kulisha mifugo kwa mzunguko ili kuhifadhi malisho na uvunaji wa maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye endapo kutakuwa na upungufu wa maji. Wavuvi wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya uvuvi, kufuata ushauri wa kitaalamu na miongozo kutoka kwa maafisa ugani katika maeneo yao. Mvua hizi ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani zinaweza kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo. Kunaweza kukatokea uharibifu wa miundombinu. Kunaweza kukatokea upotevu wa mali na maisha. Kunaweza kuwa na milipuko ya magonjwa pamoja na athari nyingine zitokanazo na mvua nyingi ambazo athari hizo zinaweza zikajitokeza. Hivyo mamlaka za maafa zinashauriwa kwamba kamati za maafa zichukue hatua stahiki, ikiwepo kutoa miongozo ya namna ya kupunguza madhara, kuimarisha maghala ya vifaa vya msaada ya kibinadamu kwa ajili ya kujiandaa endapo madhara yatatokea ili kuzuia na kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa upande wa vyombo vya habari, vyombo vya habari vinashauriwa kufuatilia, kupata na kusambaza taarifa sahihi za mienendo na taarifa zilizohuishwa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tunajua kwamba katika kipindi hiki cha msimu kunaweza kukawa na taarifa nyingi ambazo zinakuwepo kwenye mitandao, lakini tunashauri vyombo vya habari vipate taarifa sahihi kutoka TMA ili kwamba taarifa hizo ambazo wataweza kuzitoa kwa wananchi ziweze kuwa za faida katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii hapa nchini.